Yeah, tukiwa mtaa kwa mtaa Uswahilini tunakutana na mengi sana, na hii ni moja ya interview ambayo alifanyiwa msanii Ali Kiba baada ya kuulizwa vipi upande wa skendo zako upo katika level
Tu mishangazi, wewe unatembea na vijana wadogo, mbinguni hatufiki nini, ila ni wanawake.
Kwa sababu wanaume tushasemwa sana,
ipi, na kuanza kujing'atang'ata, na baadaye waandishi wa habari kama kawaida yao
So umekuja kuwatetea.
Unaelewa?
wakajiongeza kwa majibu yao.
Tu mishangazi, wewe anatembea na vijana wadogo, mbinguni hatufiki nini, ila ni wanawake tu wanasema.
Exactly. Kwa sababu wanaume tushasemwa sana. Kulikuwa kumekuwa kuna wale mafataki, ma nani, unaelewa?
So umekuja kuwatetea. Yeah.
Kwa hiyo wamesemwa sana.
Masponsor.
Lakini at the end of the day sisi wote ni binadamu, tuna mapungufu yetu. So nilichokisema ni kwa sababu vitu ambavyo vinazunguka jamii yetu na tabia unatakiwa kuikemea iachike. Umeelewa? Ukiendelea ukientertain it means inakuwa shida sasa. Ya kama ni hivi, maana before nilishasema hili jambo.
Oh, I can say. Usha experience labda mshangazi kuwa na mahusiano na mtu aliyekuzidi umri?
Sio kazi yangu, sio mapenzi yangu.
Kwa nini kazi hiyo?
Kwa hiyo yani mambo ku experience sasa it means kama ume investigate kitu
Nyinyi si mnasemaga mapenzi hayana umri?
Yes, ni kweli. Ni kweli.
Ishatokea umekuwa na mtu ambaye amekuzidi umri?
Kwani uliambiwa ni vibaya? Kwa sababu hata dini yetu pia inaruhusu.
No, I'm just asking.
Sio vibaya kuwa na mtu ambaye amekuzidi umri, lakini huyo unayedili naye ulomzidi umri amefikia huo umri wa kufanya hayo mambo.
Ah, yeah.
Exact. Sasa hiyo sio mbaya, lakini mbaya zaidi ni ile cheating na nini, kuwa na huyu kuwa na yule, ndio nilichokizungumzia katika Mama Ibra.
Kama yule Mama Tony kule kwenye ubuyu. Mama Ibra ni wa mwanzo.
Mama Ibra alipita na bodaboda, akapita na washikaji, akapita na mumewe, kazaa na mtu mwingine, hajazaa na mume wake.
Vibaya sana. Yeah. Vibaya.
So ni vitu kama hizo.
Yeah, na kwa mengine mengi usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya YouTube. Until the next time, bye bye. Pow!